Nachekanga sana na hii Kenya. Yaani leo watu wanatokea wanasema tutaandamana wiki mzima, tutarudi kazi mpaka mafuta irudi chini. Kwanza kamzee kamoja hapo nasikia kakisema, "With all due respect, hakuna kurudi kazi." Kidogo hivi kanaitwa kando, kanaambiwa, "Confirmed you have received." Anakuja anasema aje, tumekaa chini tukaagree, tumekaa baada ya meeting kubwa sana. Kitu ingine hapo tulikuwa tunafaa kuona bodi ya madereva na ma investors, ama tulikuwa tunataka kuona mtu mmoja na watu wa serikali, eh? Wewe unaingia unakuja aje na watu wa serikali kuongea useme mmesikizana? Kwa nini? Kama saa hii tuseme kama mtu kama tuseme by Gachagua for example, saa hii ukisema umemake deal na Gachagua, tunafaa kuona watu wa DCP nyuma yake, si ndio? Ukikuja ukiongea na mtu wa gava, tunafaa kuona ma ministers, kama vile tuseme mambo inayohusiana na security, mtu kama Murkomen akiongea, tunaonanga nyuma yake Inspector General, mdogo wa Inspector General. Haya, kwa nini hii meeting sikuona ma investors nyuma ya huyo mzae wakiongea? Sikuona madereva, at least hata watu wako kwa hiyo board. Mbona mtu mmoja tu ndiye alikuja kuongea? Kitu kingine nini ilibadilika? Kutoka mafuta inaongezwa na 46 bob, alafu tena inarudishwa chini na 10 bob. Hapo nini amekufanyia? Ukumbuke tena kitu last month, sijui one month two months ago walipandisha tena na sijui na 30 ama 40 bob, wakarudi wakapunguza na 10. Unajua sasa wanataka kutest. Unajua wanataka kutest nini? Wanataka kutest finance bill. Sasa kile watafanya, walikuwa wanataka kuangalia Wakenya wamechoka style gani. Sasa wanajua Wakenya hawajachoka sana, kusinona hata wakuandamana wengi, Wakenya hata waku hii mgomo ilikuwa inafaa iende kama wiki mzima full. Tuseme tutasuffer wenye watasuffer, wenye watakufa njaa wakufe njaa, na wenye watabaki Kenya ikuwe Kenya imesimama. Sasa saa hii mlienda mkatuma kamtu kamoja hapo, mkakasifu mkakasifu, mkakaambia wewe ndio tuongelelee, tunajua utaongelea na gava, tutasikizana. Alienda akasoma message ya confirmed you have received, akapatiwa kitu mzuri, akakuja akasema aje, tumesikizana. Kwa nini nyuma yake sikuona watu wa hiyo board ya transport? At least wangekuja pakuja mainvestor kama 10 hivi ama 15, kwa kweli hiyo mtu akipeana hiyo press ungesema ni ukweli, huyu mtu wamesikizana. Sasa mbona wewe kuja uongelelee watu investors wote? Kwa sababu ndio maana unaona 2024 maandamano ya Gen Z ilikuwa successful cause hatukuwa na leaders. Mwenye anaenda kusema anataka kuwa leader tunampunish. Kwa sababu gani? Siku zote politicians wanagojanga kudistract maandamano yenu ama kudistract watu wamekuwa pamoja, na wata distract aje? Wanaenda wanachukua mkubwa wenyu ama mwenye amefanya chairman wenyu, wanamgongea kenye wanamgongea, anakuja na wasaliti. Na ndio maana unaona maandamano ya Gen Z 2024 ilikuja sawa sawa. Sasa saa hii in case next maandamano ipangwe, tafadhali ama watu wataka kuandamana, msiseme leader ni nani. 'Cause sasa yenye mmesema leader ni nani, anachotewa kenye anachotewa, anawasaliti. Kwa hivyo the best way ni aje, kama vile Gen Z walikuwa wamejitokeza 2024 na 2025 bila mtu wa kuwaongoza, bila mtu anaweza kuja kunegotiate kwa table na politician. Tunataka maandamano inakaa hivi, lakini maandamano ya kutokea mnabayuka siku moja, siku ya pili leader wenyu anaitwa anagongewa Kenya anagongewa. Hakuna siku tutaibadilisha hii Kenya, hakuna siku tutaibadilisha hii Kenya. Tunafaa tukienda next maandamano, hakuna kwenda siku moja ama siku mbili tunakaa kwa nyumba. Hapana, tukiamua ni wiki moja full inaenda chain mpaka ishe. Hakuna negotiation katikati ya hiyo wiki, as long as kama ile kitu umeweka haujatuondolea yote. Hakuna kusema ati amepunguza shilingi 10 ama amepunguza shilingi 15. Ni yote yenye alikuwa ameongeza. Kama ni 46 bob anapunguza 46 bob yote. Kama ni kitu fulani imeongezwa na hatutaki, ukumbuke tumebakisha kitu wiki 3 ama mwezi moja tuingie finance bill. Na si unakumbuka 2024 venye ilienda? Usifikirie hata iko tofauti. Hata hii wametutegea hivi. Tukianza tu ni maandamano, hakuna kuongelelea ati tumefika halfway tumechoka. Tunatoka kwa nyumba na tunatoka na glucose kwa nyumba. Tukichoka kidogo tunalamba glucose, tunaendelea. Ni town kukurukakara mpaka watu wakusikize. Unashika? Kwa sababu ujue siku zote ukikaa kama mnapea room of negotiation inakuanga nyinyi mko weak. Siku zote ukiita mtu mnegotiate ni kumaanisha wewe umechoka. Na ukimaanisha umechoka, hata yeye hata kusikiza, na hata ile bei atakupea bei kidogo, 'cause believe me, unaona kama hii mgomo ingeenda wiki mzima, Sasa hata hiyo, wacha hiyo 10 bob walipunguza, wangepunguza do yote, wangeondoa hiyo do yote na irudi ile bei ilikuwa 190, sijui 170 kitu, hiyo ndio bei yenye ingerudi. Kwa hivyo ikiwa ni tunapanga maandamano ni one week full ama 2 weeks full, hakuna kuangusha, tunaenda tukiendanga.